Imali
Natoka mbali sana.
mbali wapi?
Natoka Kakamega na hii ni jana ilikuwa siku ya 8 kuingia jana.
Leo ni siku ya nani? Ukiwa hapa,
Jana ndio niliingia na saa 4, saa 2:30 natoka Kakamega na basikeli.
kwani umekuwa ukisafiri na nini?
Na basikeli.
Baiskeli.
Iko parking huko.
Umetoka Kakamega na nini?
Na basikeli. Kwa siku 8
Kakamega wapi?
upande wa Lurambi.
Lurambi wapi?
Lurambi ndio nilikuwa nafanya kazi ya kupika kangumu. Sasa nyumbani ni Vihiga. Lakini huko sasa ndio nilitoka direct nikuja maombi.
Ulikuwa unapika kangumu?
Aha.
Uko na hoteli?
Nasaidia mtu.
Unasaidia mtu, yeye ndio mwenyewe, wewe unampikia.
Aha. Nampigia.
Mnapika kama mifuko mingapi kwa siku?
Tunapika kama beri kama 28.
28 bales, bandari zile 28 kwa siku.
Kwa siku.
Ni nyumba ama ni hoteli?
Ni yani, si hoteli, ni nyumba tu, yani masupply wanasafirisha na mapikipiki.
Mnapika, mnapeana, mnahesabu, inafungwa, inaenda na pikipiki kwa maduka ya watu. 20
28.
bales per day.
Yes.
Sasa umefanya hiyo kazi kwa muda gani?
Nimefanya kwa miaka 3 na sioni pesa mali inaenda inazunguka zunguka.
Unalipwa pesa ngapi?
Nilikuwa nalipwa kwa siku 200 ama 300.
200 ama 300? Uko na nyumba huko?
Sina, sijajenga hata sijaoa.
Unalala wapi?
Nilikuwa nalala na huyo tajiri.
Hapo hotelini?
Aha, hapo.
Kuoga,
Kuoga ni hapo.
kulala ni hapo, kukula,
Hapo.
anawanunulia chakula.
Sasa mimi nilikuwa nanunua yangu na pika yangu tu.
Uko na miaka mingapi?
35.
Kuoa,
Sijawahi oa tangu nizaliwe.
mtoto,
Sina hata mmoja.
nyumba.
Sina hata, sijajenga.
Hebu nenda ulete hiyo baiskeli. Tuna kuabudu Bwana, tuna ile kamera ambayo inaweza kufika huko ndio iende mpaka huko mahali huko. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu. You can be a slave to somebody without knowing, and you are a slave but you don't know. Na mtu akikwambia you are a slave, unaweza mpiga ngumi. Wewe unamwambia mimi niko na kazi yangu, naishi maisha mazuri. At 35, no wife, no child, no house, nothing. Unaoga hapo, unakulia hapo, unalala hapo, unaamka hapo. Na si kwamba huyu mtu amekufunga, umefungwa. So hii ni jela tu kati ya zile jela ambazo umeenda. Sio askari jela amekufunga, ni serikali imekufunga. Na serikali inakutuma wapi? Kwa jela. So sio yule ambaye mwenye kangumu ndiye amemfunga, no. Amefungwa na nguvu za giza zikamtuma kwa mojawapo ya jela. We nenda ufanyie huyo kazi. I want to give you an example. Huyu kijana last year akitoka Israel akaniambia, Pastor, I'm just from Israel. Mimi nilikusikia ikiwa unaongea kuhusu kufanya agriculture na nimeamua nije to offer this knowledge. How long have you been in Israel? 4 years.
Year.
1 year.
I've come, I want to offer this knowledge. So I told him, okay, I will look into it. Nimekaa last year. Juzi nikitoka kwa mkutano wa Benin, Mungu ananiambia, now go and look for that young man. Kumbe yeye pia alikuwa kwa mkutano wa Benin. You said Monday you were there.
For the 3 days I was there.
You registered to attend the Monday service while you are not a pastor.
Yeah. Yeah.
Mi nilikuwa on Saturday, nilikuwa on Sunday. So wakati nina, when did I call you?
On Tuesday morning.
It was Tuesday morning.
Yeah. Or wait.
No, night.
No.
It was some.
No, it was in the morning.
No. I sent the money in the night or in the morning?
Yeah. In the morning.
In the morning. Tuesday morning. So mimi asubuhi nimeamka nikamwambia mke wangu, mama, zile pesa umekuwa ukiuzauza kuku, mboga, akiuza kuku anapeana, kuna duka nyingine pale huwa mnanunua vitu, si kuna duka pale? Ni hiyo duka ya kuku ya Pastor Sarah. So akauza uza, amesave. So nikamwambia mama, hii pesa yako umesave hii, nataka nimuite yule kijana nimkabidhi hii pesa aitumie. Kumbe yeye pia ameenda huko kwa Benny Hinn Crusade na ameregister ili hiyo anointing pia imfikie. Akimaliza on Tuesday nampigia, njoo kazi iko hapa. Na ni kazi nzuri, si kazi mbaya, kazi nzuri tu. You can be a slave, you can be educated and you are nothing because your eyes are not open. Tumesomesha watoto lakini ni bure, hakuna, hakuna. You can be a slave. Wajua yule ndugu hata kwanza na oh, ndio huyo. Hii baiskeli imetoka Kakamega. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana wangu. Dadangu, ulikuwa unaimba vibaya tangia asubuhi. Mara unaimba, mara uko saluni, mara unafanya ushering, mara wewe ni Pastor Chus. Unitawale Bwana wangu, unitawale Bwana, unitawale, unitawale Yesu, tawale, unitawale Bwana. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana, haleluya, Hosana, haleluya, haleluya, Hosana, haleluya, haleluya, Hosana, haleluya, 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 Keti wapi? Tuka. Inaweza simama. Hii
Chupa ya maji.
chupa ya maji ndio umekuwa ukitumia.
Nilikuwa nachota river nikikunywa.
Ha?
Nilikuwa nachota river.
River. River ya wapi?
Nikipata mtoni na chota na kunywa naoga hapo naanza safari.
Aketi. Baba ako wapi?
Baba kwa Uganda.
Mama.
Mama ndio tuko naye Lidafu Vihiga.
Kwa nini baba ameenda Uganda?
Si unajua anafanya kazi huko.
Ushamuona?
Namuonanga kila wakati.
Anakuja.
Anakujanga ama saa zingine naenda na hii huko kumuona.
Unaenda Uganda na hii? Wapi Uganda?
Mahali kunaitwa Kampala.
Kampala. Unaenda Kampala na hii?
Naendanga na hii. Nalala boda, nikishalala boda ya Malaba.
Boda ya wapi? Malaba.
Nalala nikitoka Kakamega, hiyo ni siku moja nalala boda. Navuka boda asubuhi, nafika Kampala saa 12 jioni.
Kwani unaendeshaje hii kitu inakimbia hivyo?
Natumia hii.
Unatumia miguu? Kwa nini unatembea kwa shida?
Hani hapa ni mali niliangukia. Hapa niliangukia Gilgil.
Gilgil
Ile nilikuwa nakuja huko.
na baiskeli.
Kulikuwa kuna mteremko, zilikuwa trela tano, ingine nateremka, mbili zilikuwa zinateremka na tatu zenye mimi nateremka nazo niko katikati ya daraja.
Nini?
Trela zilikuwa trela tano zinatoka juu, zenye zinatoka Mombasa zinakuja Mutito, zinatoka Nairobi zinakuja Eldoret. Na zinatoka Eldoret zinaenda Nairobi, zilikuwa tatu. Mimi nilikuwa katikati ya daraja. Sasa kuna moja ilinipigia uni na kuna zingine mbili zinatoka juu, ndaona sasa kwenda kushika breki ya nyuma nipunguze spidi.
Sababu breki ya mbele ni mbaya.
Aha, kwenda kuishika ndio nishika ya mbele ndio basikeli itainuka.
Oh, badala ya kushika ya left ukashika ya right.
Aha. Ndio nitaanguka.
Au kukanyagwa.
Nilianguka tu hivi pum, na trailer pita express.
Haikukanyaga.
Haikunikanyaga. Hapo ndio alisema ni Mungu huyo ndiye alikuwa ananikinga. Shetani alikuwa ananizuia nisifike mahali naenda.
Hii
Hiyo yani natembea nayo, yani breki ikinisumbua natengeneza.
ndio tool
Hiyo ndio sasa place ya kufunga
in case kitu kimeharibika.
ikiharibika, lakini ikipatikana pancha naenda enda hivyo natembeza tu mpaka nifike. Nifike mahali fundi yako nitengeneze.
Unaiendesha tu.
Siendeshi nashuka kama inatoboka, natembeza tu.
Na iliwahi kutoboka huko barabarani?
Inatoboka mara mbili. Ilitobokea mara ya kwanza safari nilianza Kakamega safari Friday saa 8.
Uli?
Nilianza Friday saa 8.
Friday gani? Leo ni Saturday.
Leo ni Saturday. Nilianza ile wiki saa 8 Friday.
Jioni, mchana, usiku,
Usiku nitafika Kisumu saa 12.
asubuhi.
Ndashika mwendo. Mahali ilikuja kutobokea ilitobokea nishapita Kericho Burnt Forest. Hapo ndio nililala kwa msitu.
Kericho Burnt Forest.
Aha.
Ulala kwa msitu.
Hapo ndio nililala. Hiyo gunia ndio nilitandika.
Unalala wapi saa hiyo na hiyo baridi?
Niliingia katikati ya msitu.
Kwa kichaka.
Aha. Kwa sababu siwezi lala pembeni kwa sababu trela zinapenda kuanguka anguka ovyo ovyo.
Trailer.
Nitaingia ndani. Nitapiga magoti chini, nitachukua gunia nitatandika, nitapiga magoti chini, nitasema Mungu, ndio hiyo gunia.
Kuna gunia? Oh, hii. Ukamwambia Mungu
Nitamwambia Mungu niongoze katika maombi ambayo ninapoenda kwa Ezekiel, kwa mtumishi wako Ezekiel huyu. Niongoze. Ndio hiyo niliomba nitalala. Kuamka asubuhi ndanywa maji.
hakuna wanyama huko.
Wanyama.
Wanyama sikuwaona.
Lakini uliwaza kwamba kunakuwa na wanyama?
Hiyo akili ilikuwa kwa kichwa.
Haikuja kwa kichwa. Hakuna sauti ya mtu, hakuna mtu unamuona,
Nasikia tu sauti ya trela tu ikipita barabarani na magari.
au ombi lift.
Lift walininyima. Kwanza ile nilifika Mutitu, niliomba usiku wote lift, wataninyima.
Sasa ukaamuka Burnt Forest, ukaenda vipi?
Aha. Nitatembeza baskeli.
Unasukuma tu,
Nasukuma tu. Nisukuma masaa matatu, 3 hours. Ndio nitapata mali fundi yako atatengeneza nyuma. Kutengeneza nitakanyanga, nitapanda juu. Hiyo siku ya pili. Ndio nitakuja kulalia Gilgil na Naivasha.
unalala wapi?
Sasa Gilgil nililala kwa, niliomba soja. Nikamwambia acha nikae hapa tena niendelee na safari.
Na unamwambia unaenda wapi?
Namwambia nenda maombi.
Akikuuliza ni wapi,
Akiniuliza ni wapi, mimi namwambia naenda tu maombi Mombasa kwa Ezekiel. Sasa akiniambia kwa nini unaamini Ezekiel? Mimi namwambia huyu Ezekiel ninapomwamini ni Mungu ndio alimweka pale Mombasa ahudumie watu. Wananiambia hapana. Wananiambia hapana, kwani huko mahali unatoka kuna mhubiri mwingine ni Ezekiel peke yake? Nitamwambia sihitaji majaribu. Mungu mwenyewe anajua mahali ananipeleka. Wacha niende ning'ang'ane, nikifika nitajua chenye Mungu atanijibu.
ukatoka Gilgil.
Nitatoka Gilgil sasa. Kutoka Gilgil hiyo ilikuwa siku ya tatu natoka Gilgil.
Siku ya tatu hiyo sasa ni Monday.
Aha. Aha. Nitakuja paka mahali kuna baridi, baridi mkali.
Limuru,
Limuru sasa. Kufika Limuru sikuwa na jacket, nilikuwa na hiyo sweta yenye nimefunga kwa basikeli hiyo.
hii sweta na jacket
Aha. Jacket sikuwa nayo, nilikuwa tu na hiyo sweta peke yake.
hii haukuwa nayo,
Hiyo sikuwa nayo. Hii ndio ninakuwa nayo hapo Gilgil. Kuna mzee fulani alinipata kama nakunywa maziwa na mkate. Nimepaki tu basi. Kitu yenye alikuja kushangaa, aliangalia watu wanaangalia hii basikeli, hiyo kiti iko juu.
hata mimi naiangalia hii.
Ataniuliza hii basikeli inatoka wapi? Namwambia inatoka Kakamega. Atashtuka kama mikono kwa kichwa, atasema unasema nini? Hii siku ya ngapi? Namwambia ni siku ya tatu. Wewe unijaribu. Ataniambia hapa kuna baridi mkali, kuja nikupe nyumba. Ataniambia hii nyumba ni chafu, utaweza kulala? Nitamwambia asante. Mimi nitamshukuru Mungu, nitasema Mungu hapa ni pazuri, wacha nilale. Nitatandika hiyo gunia chini na hiyo ndio itakuwa blanketi. Nitajifunika. Nitalala hapo.
Hapo ndio alikupa hii.
Hii nitakuwa wewe twende tu, nitakwambia tu.
Sawa.
Sasa kufika hapo asubuhi na mapema, huyo mzee ataniambia unalalaje? Namwambia ninalala mzuri.
Alikupa blanketi,
Hakunipa blanketi, alinipa tu room.
ukalala tu ukiwa umetumia jacket, sweater,
Hiyo sweta kama nilifunika.
pillow,
Sikuwa na piro.
kitanda, mattress, umelala chini tu.
Chochote sina. Sina chochote. Chini tu flat kwa uchafu hapo. Asubuhi niamka hapo saa 2 nianza safari. Huyo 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 mpaka Nairobi.
Yeye hakukupa hii jacket.
Asia kunipa jacket.
Haya.
Huyo huyo mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nitapita Northern Pass. Hiyo ambayo inapita Isiri. Nyuma ya msitu inaenda kutoka Kibera, afu uende anguke kwa highway ya Mombasa. Hivyo hivyo paka.
Unapishana magari tu.
Mimi nabishana tu na matrela tu, nafuata tu trela ndio inaenda.
Oh, ni trailer ndio inajua njia.
Trela ndio mimi nafuata, ndio ile trela inashika njia, ndio mimi nashika hiyo trela.
Oh, sababu trailer iendi Nairobi, inaenda Mombasa.
Kuna zinaenda Nairobi na kuna zinaenda Mombasa. Sasa naangalia ile ambayo inaandikwa Mombasa, na sasa hiyo ndio nafuata. Kufika hapo nitaanguka kwa barabara ya Mombasa highway. Kuvuka mzuri, bahati mzuri nitapata mtu hapo. Kijana kijana hivi atanipa 100. Nitasema Mungu, kumbe mimi nafikiri naenda kuteseka, kumbe unaniongoza. Nitachukua hiyo pesa.
Nitanunua, nitachukua 50, nitanunua chakula ndala, 50 ilibaki nitanunua bangi.
Ukanunua bangi.
Bangi. Yaha. Nitasema Mungu, hii bangi nikichoma itanitia pressure na nguvu niongeze.
Unajua kweli saa zingine huwa nikishamaliza ibada huwa namuuliza Mungu, hii yetu huwa ni kanisa au lakini Mungu aliyetengeneza kanisa hii ako na sababu ya kuwaleta hawa watu na kuwabadilisha kila wakati. Ukasema hii bangi itakusaidia.
Aha, nitasema hii bangi itanisaidia, ataniuzia ya 50. Huyo mtu atakatamu ndani.
Bangi ya 50. Unajuaje mtu akuuza bangi?
Mtu akuuza bangi. Sasa nikitaka kujua mtu akuuza bangi, nipate hiyo bangi haraka, natumia watu wa bodaboda. Naenda kwa mtu wa bodaboda, mtu wa bodaboda ndiye anajua kila panya yote.
Njia zote za panya najua.
Sasa natumia bodaboda, naenda naongea na yeye. Sasa mimi ndio inakana niongee na yeye. Sio yeye, kwa sababu nikisema niongee niko na ile namna naenda kuongea na yeye. Na ile naenda hapo nasema Mungu, najua nafanya mabaya kwako mbele yako. Niongoze tu, nikinge. Najua karibuni hivi naenda kuiwacha. Kweli Mungu ananitia hope.
Anakupa hope, unapata bangi.
Nipata bangi. Nachukua hapo, nachukua na sigara mbili.
Hapo Mungu amekufungulia njia ukaangukia bangi.
Aha.
Ukapata bangi ya 50 na chakula cha 50.
Aha. Na chakula cha 50.
Ukachoma bangi.
Nitakula kwanza chakula.
Oh, unakula kwanza.
Nilikula kwanza chakula. Nitakunywa na maji, maliza kukula, nitapiga magoti chini, nitaomba kabla sijatoka.
Hiyo ushatumia bangi sasa hiyo?
Sijatumia, naomba kwanza.
Unaomba kwanza.
Nasema Mungu niongoze katika safari hii. Najua ninaenda kwa Ezekiel na najua Ezekiel ni mtumishi wako ambao ulimweka Mombasa. Wewe unajua sababu ulimweka hapo. Nilinde katika safari hii, sina lolote vile. Na kitu ambayo inanipeleka huko ni mateso na shida na tabu. Nahitaji nifunguke, nahitaji nikutumikie Mwenyezi Mungu. Sitaki nitumikie binadamu, yeye nikutumikie wewe. Na hata moyo wangu nikupa wewe. Hivyo ndio naongea. Nitatoka baskeli kama kawaida. Nitakanyaga baskeli, nitakanyaga baskeli, nitakuja navuka mtoni hapo. Nitapaki baskeli kando, nitaingia kwenye kichaka. Nafuruta bagi yangu, itaingia, nitaongeza sigara moja mzima, nitamaliza.
Oh, unavuta bangi, unamaliza na sigara.
Namaliza na sigara.
Hapo hauombi.
Hapo siumbi.
Okay.
Tena shika mwendo. Nakanyaga, nakanyaga, nilikanyaga baskeli, nitakuja nalalia junction. Si unajua mahali junction iko?
Machakos.
Basi hapo ndio nililalia. Kulala nitapatana na mzee. Mzee tu dereva trailer, mzee mzuri, ataniambia, kijana habari yako? Mzuri. Na kuona tu kwa hii barabara tu ukisonga ukisonga, unaenda wapi? Tamwambia naenda maombi. Unatoka wapi? Natoka Kakamega. Na wewe ni mwanaume ama wewe ni nani? Nitasema ni Mungu, yote ndio Mungu hutenda. Haya, ataniambia sawa, njoo nitakuonyesha mahali utakaa upumzike. Ataniuliza unekula? Namwambia sijala, nilikula tu asubuhi nikitoka. Haya, ataniambia sawa, chukua kahawa ukunywa. Ataninunulia kahawa hapo nini, ajitumikia. Huyo mzee toka, atatoka saa 10 na trela, atasema mimi ningekubeba, nitoka Mombasa naenda wapi? Nairobi. Sasa wewe chukua hii 100 itakuwa kwa barabarani, lakini Mungu awe nawe na kuongoze. Ukifika huko niombee. Huyo mzee ataniambia hivyo, namwambia asante, na hata wewe Mungu atakulinda popote ulipo. Kushika hiyo baskeli pole pole, nitakanyanga.
Hiyo ni tena asubuhi tena.
Hiyo ni asubuhi. Nitakanyanga baskeli, nitafika mbele, nitanunua sigara. Nitanunua sigara mbili.
Nitafuruta. Maliza kuvuruta, nasema tu kwa moyo, hii navuta nikijua naenda kuiwacha. Right. Nikifika tu kwa kanisa hivi pa.
Sasa
Nione mtumishi weze.
hiyo saa unamwambia Mungu
Aya, sasa hivi ndio namwambia Mungu. Nikifika tu kwa huyu mtumishi wako Ezekiel, roho yangu na roho yake zikiingana hivi, ziguzane hivi, Mungu anajua uko na sababu nayo. Nasema Mungu sifi moyo, nitaenda tena na kanyanga baskeli pole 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 pole. Nitakanyanga ndio nitakuja ndalalia. Kuna msikiti hapa hapa ukishatoka junction Sultani.
Sultan
Sultani sasa ndio mvua ilikuja itanipata Sultani.
nini?
Mvua ilikuja mingi itanipata Sultani. Nijikinga hapo naomba lift kwa trailer. Naomba lift wataki, wanasema hatubebi, hatubebi, hatubebi. Kuna mwanadada hapo alikuwa na maembe, anauza maembe, anataka kuweka maembe kwenye lori. Ataniuliza, kijana, habari yako mzuri? Hii baskeli naona iko kiti mrefu na kichwa iko chini.
Na yenyewe kwa nini kiti ni kirefu?
Niliiweka kwa sababu ikienda masafari mrefu nikipata hata milima size hii sishuki, inaenda.
Oh,
Sasa ataniambia unekula, namwambia sijala. Chukua, atanipa 60. Rafiki yake tena ataniongeza 50, itakuwa 120, nitaenda kula githeri.
110.
Aha. Sasa kwa hiyo pesa si niko na 110. Nitaenda na kunywa chai ya 30, githeri ya 50. Bara zenye nabaki za sigara barabarani 30,
Chai, githeri, balance.
50, sigara ya 20, hiyo pesa inaisha. Haya. Wakati hiyo mvua inanyesha nyesha hivyo, kitu hata sijui kitu gani nituma, nitaenda kwa kujikinga mahali, nitapata cherehani, wanatengeneza cherehani, wanashona nguo. Kufika hapo pa nitakuta kuna pasta ataniambia, habari yako kijana mzuri, unatoka wapi? Natoka Kakamega naenda Mombasa. Kwa nani? Kwa Ezekiel. Na kwa nini mnaenda kwa ule? Nikikutafutia mtumishi mwingine akuombee urudi. Uanze kwenda hiyo safari. Mimi nitamwambia si kwa mapenzi yangu pastor. Ninapokuambia hivyo si kwa mapenzi yangu. Kitu iliniguza kwenye roho itaniambia toka. Na sijui ni nini, itabidi niondoke. Ndio huyo pastor atanichukua, atanipeleka kanisani. Nifika hapo baskeli haina pressure, mbele na nyuma haina.
Yeye hakukuombea.
Alienda ataniombea katika kanisa. Atachukua duster, atapangusa mara kwa room hapo. Atachukua mattress atanitandikia, atachukua suka atanitandikia. Ataniambia kabla hujalala enda oga. Atanipa na maji. Enda mwambia Mungu asante.
Mungu ambariki huyo pastor.
Mungu asante. Ila nilioga nitasikia mwili uko sawa. Ataniambia pumzika hapo. Asubuhi wacha tutaona cha kufanya. Asubuhi ile kuamuka pastor, usiku hiyo mimi nitaomba, naambia Mungu, kweli kwa hii barabara uninilinda, uninikinga, unanionyesha mambo mazuri. Nikienda kukufa moyo unanijaza pressure, sitawahi kuacha. Sasa namwambia Mungu, hata moyo wangu nikubali, nitakupa. Na ninajitolea ile ninapoenda katika kanisa, unaponifikisha kwa hiyo kanisa Ezekiel, make peace, roho yangu chukua, uniweke pale pazuri ambao uliweke Ezekiel, hata mimi uniweke hapo.
Mahali gani?
Naambia Mungu, mahali uliweke Ezekiel, utamtoa katika mateso, utamweka pale pazuri, hata mimi aniweke hapo.
Hapo pia kuweke hapo.
Nitatoka. Pastor ataniambia, sineshaomba nalala. Asubuhi pastor ataniambia unaamkaje? Mwili inauma? Namwambia mwili haiumi, iko sawa. Ataniambia hata mimi ninaona safari yako siwezi katisha, utaendelea na safari yako kama kawaida, na Mungu atakuongoza na nitakuombea. Ukifika mtito usivuke, tafuta tulele, nitakuombea mpaka tulele ipatikane ikuvukishe msitu. Nitamwambia asante. Pastor huyu atachukua shilingi 100, atanitengenezea baskeli yote, kila kitu.
Ataniambia kijana, Mungu akuongoze. Nitamwambia asante. Aya, hapo hapo tuko na pasta hapo hapo, mzee fulani atakuja, hii baskeli iko juu sana, ni ya nani? Ya huyu kijana anatoka Kakamega. Kijana wewe, kitu gani ulifikiria kwenda na baskeli? Tamwambia mimi siwezi jua. Huyo pasta atamwambia huwezi jua shida ya mtu. Mungu akikuguza mahali unaweza bidi utoke tu. Hata unaweza kushtuka unaenda mbali. Huyo mtu, huyo mzee alikuwa anapika mandazi hapo na chai na hoteli. Huyo mzee atanipatia mandazi pakiti moja na shilingi 100. Ataniambia hii mandazi njaa ikikuuma, hii 100 utanunua chai ukule na hii mandazi. Nasema Mungu asante. Asante kwa kuniongoza. Haya, mimi nashika mwendo, niko kwa fundi huko, fundi anatengeneza baskeli. Wakati hiyo niko Sultan, nauliza jamaa fulani, mzee, wazee wenye nadiri nao ni wazee, si vijana. Wazee wakongwe ndio nadiri nao. Nitapata mzee fulani anavuta sigara. Mzee, si niokolee hii sigara kidogo. Angalau inaweza ni push. Mzee atacheka, ataniambia chukua 20, 10 bob uende nunua yako. Hii ni yangu, siwezi shilingi 10.
Sigara ni pesa ngapi? Oh.
Atanipa shilingi 10, nitaenda nunua sigara. Wakati navuta sigara nikiwaza hiyo safari ya kutoka Kakamega mpaka Sultani, kusema Mungu, wewe ni Mungu, sijaiona Mungu wa ukweli kama wewe.
Sasa ukatokaje Sultan ukija?
Ha?
Ulitokaje Sultan ukaenda Mtito?
Sasa ile nifika Sultan nataka kutoka, nitanunua bangi kwa hiyo pesa ya 100, ile 100 yule mzee nipe ninunue chai.
Bangi tena?
Nitaenda nunua bangi. Nitanunua bangi ya 50, nitanunua ya 2020, nitanunua bangi ya 80, nitabaki na 10 bob. Nasema hii 10 bob wakikae mfukoni itaniokolea mbele. Haya, wakati hiyo anakanyaga baskeli, wakati anakanyaga baskeli, Mungu kitu cha basi uchomee hapa ndio uanze safari. Tachoma mzuri. Hata sijamaliza kuchoma, kijana atatokelezea huko tu. Niaje? Poa. Mimi naenda Mtito, utanipea lift. Na nitamuuliza wewe unatoka wapi? Ataniambia yeye anatoka junction. Nasema Mungu, kumbe sisi wote tunateseka barabarani. Sio mimi peke yangu, kumbe kuna mwenzangu tena anateseka.
Yeye anatembea mguu kutoka junction.
Yeye anatembea mguu na mimi na gari.
Wewe uko na baiskeli.
Mimi niko na baskeli.
Kwa hivyo wewe ni afadhali sasa.
Aha. Nasema nitaambia ndugu yangu kweli, ataniuliza unaumia? Nitamwambia niumia hapa na hapa na hapa kwa magoti. Alafu hiyo petroli yuko haiko sawa. Nitamwambia tutafika, nitakubeba mpaka Mtito.